Simba inahitaji wachezaji wa aina anayotaka yeye.
Mm.
Tukimwangalia mechi yetu sisi ya Dar es Salaam na ile ambayo tulicheza Johannesburg, ambazo zilitusumbua sana zile mechi, kwa sababu mwalimu alijua udhaifu wetu uko wapi.
Mm.
Kwa hiyo akihitaji mchezaji kutoka timu fulani kuja kulikava pale, anajua jinsi gani timu itakuwa strong. Alafu kwa mwalimu huyu ambaye watu hampi nafasi na wachezaji ambao wanasajiliwa wapi nafasi, Simba inaweza ikang'aa zaidi kuliko watu wanavyokuwa wanajua.
Mm.
La muhimu na la maana ni kwamba tuunge mkono haya ambayo yanafanyika ndani ya Simba Sports Club kwa kipindi hiki na kipindi ambacho kinakuja, na tuunge mkono wachezaji ambao wanasajiliwa. Leo hii unaonekana Kibabage aliyekuja Simba kwamba si muhimu sana Kibabage, lakini Kibabage akaja akafanya mambo makubwa kuliko mtu anavyofikiria.
Mm.
Kwa hiyo alafu nyota hizi za wachezaji zina mambo yake. Unaweza kutoka timu fulani ukaonekana sio, ukaja timu fulani ukafanya vizuri, wakatamani kurudi ulikotoka na wakatamani kusajili kurudi ulikotoka. Kwa hiyo ujio wa huyu jamaa kutoka Senegali, ujio wa na wa Kibabage, kwa hiyo ni usajili ambao vile vile utapusha mambo mengi ili Simba iweze kustawi zaidi kuliko watu wanavyofikiria.
Libasse Gueye. Tulikuwa tunakuja pia kwa Kibabage. Mm. Kibabage ni mchezaji ambaye alitoka Young Africans akaenda Singida Black Stars, sasa hivi anatajwa kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, na Singida wamethibitisha hilo. Wapo ambao wanapinga usajili huu, lakini wapo ambao wanaukubali. Wewe unasemaje mchungaji?
Kama alicheza Yanga na aliperform wakati anacheza Yanga, mbona alifanya vizuri?
Mm. Mm.
Kama amekuja Simba na atafanya vizuri zaidi. Shida inakuja kwa sababu kaonekana aliwahi kuchezea Yanga.
Mm.
Si umeelewa? Na watu wa Simba siku zote hujajua. Mtu anacheza Yanga hawana imani naye siku zote. Hawana imani naye kabisa.
Mm.
Sasa kuna watu wengine wanasema eti tumepewa Soa, tumepewa na huyo, kwa kimaelekezo watakuwa kimaelekezo kimkakati. Watu wanauza maneno mengi, lakini haya maneno lazima yawepo hasa kwenye timu ambayo inahitaji mafanikio.
Mm.
Kwa hiyo mimi namuona Kibabage kuja ataongeza kitu. Umeona huyu mchezaji kutoka Senegal ataongeza kitu. Kwa hiyo kwa ujumla kuna wachezaji ambao wanasajiliwa kwa kipindi hiki kwa mwalimu huyu mpya, Simba itakuwa strong zaidi kuliko ilipotoka. Na tuunge mkono haya ambayo yanafanyika. Narudia tena swala la kuisusia timu. Kuna watu wanasema wataenda uwanjani. Unazidi kuongeza tatizo. Kama tatizo lilikuwa nusu, linazidi kuwa zima. Kwa hiyo ni muhimu kwenda tuenda uwanjani tukaanikize, kwa sababu Simba ni ya kwetu wote. Ukiwa pembeni na Simba ni kwamba unazidi kujaribia mwenyewe. Na unavyoicheka Simba na wewe unachekwa. Usifikiri kwamba Simba unavyoicheka Simba hii sasa hivi iko hivi kwamba wewe uko salama na wewe unaonekana ovyo tu. Kwa hiyo la muhimu na maana ni kuungana kwa kitu kimoja, tuendelee kutembea na Simba yetu.
Umeona barua ya Singida Black Stars wakidai kwamba wamewapatia Kibabage bure kabisa, inaonekana yenyewe ni wazee wa bure bure. Hebu tulizungumze hilo.
Bure sio mbaya.
Mm.
Bure sio mbaya kwa sababu hujaiba. Kama mtu anakupa mchezaji kwamba huyo mchukue na wewe unaona anakufaa, kuna ubaya gani?
Mm.
Kwa hiyo mimi naona hayo ni maneno tu. Wametupa Soa, Soa katufungia magoli Simba Sports Club.
Mm.
Mechi ngumu kafunga magoli ambayo amesema tulipewa bure. Kwa hiyo hata Kibabage kama tumepewa bure kumshukuru Mungu. Kama unafikia hatua Simba anapewa wachezaji bure, nikushukuru Mungu. Wao Yanga wanaenda kununua kina Okelo. Sasa anayenunua anayepewa bure, nani anaingia hasara? Anaingia hasara yule mtu ambaye anapewa wachezaji kwa kununua, anayenunua wachezaji.
Anayenunua. Wewe unapenda vya bure bure.
Kwani ukiambiwa kuna bure sinapata?
Wanasema vinauponza.
Nakwambia hivi, maneno ambayo hayana nguvu yoyote.
Mm.
La muhimu na la maana ni kwamba je, wachezaji wanatija?
Usiishutie tena huko. Unaona mimi jibi nilivyomshutia karibu. Usipeleke tena. Mm.
Wachezaji wanaokuja ndani ya Simba wanatija?
Mm.
Kama wachezaji wanaokuja Simba wanatija, ni vizuri zaidi tukawashikilia wale walioletwa. Na wanaweza kufanya mambo mazuri, afu hao Yanga mnaosema wakatamani tena kwenda kwao.
Mm.
Tamaa siku zote inakuja kwa yule aliyeenda sehemu na akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Kibabage tunamkaribisha Simba, mchezaji kutoka Senegal tunamkaribisha Simba, na wana Simba kama ndio vitu tunaenda tukawapokee wachezaji wetu.
Mm.
Kuna kitu tunataka tukitengeneze ambacho watu wameona tofauti, sisi tunatengeneza kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi.
Mchungaji ni mmoja kati ya mashabiki ambao mlisikika kwamba umechoka kuiombea Simba yako. Unasemaje kwenye hili, na bado unawaambia mashabiki wengine ambao wameisusa timu kutokwenda uwanjani unawapinga, lakini wewe ulisema umechoka kuiombea Simba.
Katika safari kuna kutembea, afu unaweza ukachoka.
Mm.
Na unaweza ukachoka vile ukajipa moyo ukaendelea na safari. Kwa hiyo swala la kuchoka ni kitu cha kawaida sana katika safari yote.
Mm.
Ni kweli nilisema maneno, lakini mwisho wa siku lazima nirudi nilikotoka, ndio nyumbani. Mimi sina sehemu nyingine kupata faraja zaidi ya Simba. Mimi nikwambie matatizo ambayo tunapitia sasa hivi, mimi nilikuwa handsome, nilikuwa navutia, lakini matatizo ambayo napitia Simba yamenichosha, naonekana mzee, mvi zimezidi, kila kitu naonekana nazeeka kwa sababu ya Simba inafanya vibaya.
Simba.
Na kama kitu ambacho mjui, mimi nimejiattach na Simba.
Mm.
Simba akifanya vizuri na mimi na stawi.
Unastawi.
Simba akidrop mwaga na mimi na drop. Yaani kama hujagundua hiyo kitu.
Kwa hiyo Simba imekupausha.
Ndio maana natumia nguvu nyingi sana kuhakikisha Simba irudi na mimi nistawi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo wana Simba kote walipo, siku ya kesho ni kuungana kwenda kuanikiza Simba yetu ipate ushindi mechi na Mtibwa. Na hili ukisema mnaachia viongozi tu, hamwakomoi viongozi, hata nyinyi mnajikomoa.
Mm.
Sasa hivi ni kwa kitu kimoja kwa ajili ya Simba yetu. Na tukisema tuwasusie wale, kweli tutasusa. Lakini anayeibika nani? Wewe unaenda mtaani, Kiongozi muda wote kwenye hisia anaendelea na shughuli zake. Wewe ambao watu unakutana na watu wa Yanga na utasemwa mpaka mwasa. Kwa hiyo la muhimu sisi tuungane, tuache mambo ya kususia timu. Ni kweli inauma na inaumiza. Lakini sasa je, utamsusia nani? Sasa na mtu kwenye familia unasusia nyumba yako. Ukisusia utakuwa hujafanya kitu, watu watakushangaa tu. Kwa hiyo mimi nasema wana Simba kote pale walipo tuunge mkono Simba yetu, tusiendelee kuisusia Simba. Kuna watu wametoa waraka tuende uwanjani, twendeni uwanjani. Hii ndio Simba yetu, hatuna timu nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo mimi nawaomba, na leo bahati nzuri tumekutana na nyie, jambo hili liende kwa zaidi. Wajue kwamba tumeamua kwamba kesho mechi na Mtibwa tukaje uwanjani tuanikize Simba ishinde.
Mtaenda kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hadi hivi sasa mmepoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam FC. Unadhani kesho tena kuwa ni mchezo aina gani na matokeo ambayo mmetoka kuyapata hivi karibuni?
Mechi itakuwa ni ngumu, lakini tutashinda. Maana sisi wachezaji wa aina zote tunao. Mastreka wote wa design zote tunazo. Na mbaya zaidi ni kwamba kesho kama Elie Mpanzu ataamka vizuri, mambo yatakuwa ni tofauti kabisa. Mbaya zaidi katika Kibnelis akaamka vizuri, mambo tuna timu sisi.
Wakiamka vibaya.
Nasema naweza kuamka vibaya kwa kesho. Tuna timu Simba, sema basi. Tunaelekea fitna, lakini Simba timu tunayo. Tofauti na Yanga Afrika. Yanga Afrika wao wana maneno ya ujanja ujanja, wana mambo ya ujanja ujanja mengi. Ndio Yanga unaona ilipofikia pale, lakini sisi timu tunayo. Na ndio ile ujue kwamba usajili wa mwaka jana wa Yanga Afrika walibugi. Wewe unavyo sasa hivi, mara enda kina Okelo, mara enda kina nani, mara usajili wa mwaka jana walifeli. Sisi timu yetu iko strong, ila tu matatizo madogo madogo zinaitwa changamoto.
Mnaboresha.
Na changamoto mpaka zinapitaga. Changamoto hazikai muda mrefu. Mlango wa kutokea ulikuwepo na mlango wa kuingilia ulikuwepo na kutokea utakuwepo.
Utakuwepo.
Yeah.
Asante mchungaji.
Mungu aibariki Simba Sports Club.
Goli bora sawa, la msimu wewe wa mashindano ya ule mwaka, unakumbuka?
Eh. Eh. Nakumbuka.
Alichukua tuzo ya kiatu kile ambacho alikabidhiwa na kina Samuel Eto'o na kina Sadio Mane.
Mm.
Alishindana nao wote, Sadio Mane, goli la nani la Mo Salah, yote alipigwa chini ikachukuliwa yeye, acrobatic ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatujawahi kufeli nini Ghana.
Kwenye.
Na Ghana sasa hivi ndio taifa linaloongoza kwa mpira barani Afrika.
Mm.
Shughuli yake si umeiona?
Eh.
Yaani Ghana ndio Brazil ya Afrika sasa hivi. Yaani zinatwangwa moja moja.
Ni Senegal. Eh.
Senegal.
Eh.
Sawa, ile ndio Brazil ya nini Afrika.
Mm.
Wamecheza na Misri, wao mwenyewe umeona. Kipindi cha kwanza wao wamepiga pasi 284.
Mm.
Misri amepiga pasi 122.
Eh.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo yani ni Ghana na Senegali ni nchi ambayo ndio nchi ya mpira sasa hivi barani Afrika.
Senegal. Eh.
Si umeelewa? Na anatoka katika kitongoji cha nini?
Nakuelewa vizuri.
Cha watu wa mpira ndani ya nini? Ndani ya Senegal. Kwa hiyo ni mchezaji ambao viongozi hawajafanya nini?
Eh. Mm.
Hawajakosea. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Shida la kwetu sisi ni swala la malezi ya wachezaji. Kuoa sio kazi. Kila siku mimi naongea hivi.
Eh.
Kuoa sio kazi, kazi ni kulea mke.
Eh.
Kulea mimba sio kazi, kazi ni kulea nini?
Mtoto.
Mtoto.
Eh.
Je, atakuja kulelewaje katika mazingira haya tuliokuwa nayo? Si umeelewa?
Mchezaji yuko vizuri kabisa.
Mchezaji yuko vizuri, atakuja na sifa zake vizuri, lakini akishafika huko itakuwaje?
Mm. Mm.
Atalelewa vipi?
Mm.
Shida ndio inakuwa iko hapo, lakini ni mchezaji mzuri ambaye ana profile nzuri, yuko vizuri, anatoka Dangwes ya Senegal.
Mm. Naam. Kwa usajili huu sasa GB 64, ikiwa huyu mchezaji atadeliver kile ambacho wewe unakijua kutoka kwake, unaiona wapi Simba?
Simba mimi naiona tunafika mbali, na ndio maana tunafanya maboresho ya kuongeza watu ili kuenda kuleta chachu katika safu ya ushambuliaji pale mbele, kwa sababu mechi nne.
Mm. Naam. Naam.